Tumekopeshwa urithi huu, baraka nyingi.
We've been lent this inheritance, these blessings, this house.
Je, nyumba hii tuikopeshe amani na heshima na kupenda?
Let's lend them peace and honor and love.
Hata ukaona unyonge wa mjukuu wapi, mwana wapi, tukopeshe upendo.
Even if you see weaknesses in a grandchild, wherever it may be, lend love.
Mungu atakaa pamoja nasi, na Mungu atakaa pamoja nasi, atakaa pamoja nasi.
God will be together with us. And God will be together with us. God will be together with us.
Nyumba hii ni ya kukopeshwa hii, nao ni wanadamu, wanaweza kuteleza, lakini tukikopesha heshima na kupenda, Mungu wa missionary atakaa pamoja nasi.
We need to lend to this house because they are human. They can sleep. But when we lend them honor and love, God of missionary will be together with us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Hallelujah. I request that you stand.
Je, wewe unakutenda fadhili na kukopesha?
Do you show favor and lend?
Mwambie Bwana jioni ya leo, ni mimi yule nisiyefanya fadhili na kukopesha, ni mtu wa kulipiza kisasi.
Tell the Lord this evening, I'm the one who does not favor and lend. I'm one who revenges.
Haleluya. Nyumbani mwangu, kwa majirani, kazini, watoa maana ni mpaka uone umepata kitu.
Hallelujah. In my house, to the neighbors, at my workplace, you give until you see that you've gotten something.
Hata hujaona mafanikio, Mungu anasema lete zaka kamili ghalani.
You've not seen prosperity. God says that bring full tithe in my storehouse.
Haleluya.
Hallelujah.
Na shukurani kamili ghalani mwangu,
Complete thanksgiving
kwa uchache wako, kwa wingi wako.
with the little or the much you have.
Hujafikia baraka, lakini twakopesha.
You've not gotten the blessings, but we lend.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo, mtu kama huyu hataondoshwa, hata fedheha zikaja hataogopa, atasikia kumtumaini Bwana, maana hana hukumu.
The Bible says, a person like this one will not be moved. Even if disgrace comes and sicknesses, you feel that you hope in the Lord, because he has no condemnation.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
There is no condemnation upon them that are in Christ Jesus.
Na kesho utaona wanakuwa imara, imara, maana ni ndugu na wadada wanaokopeshana.
And tomorrow you see them established. They are firm, because they are brothers and sisters who lend one to another.
Mahali pa watu wanakopeshana upendo, kupendana, hakuna uchungu, hakuna kulipizana kisasi.
Where people lend love one to another, there is no bitterness, there is no vengeance, and God the Father and his Son Jesus will dwell in them.
Naye Mungu Baba na mwanawe Yesu anafanya makao katikati yao. Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umeona tunakaa mbele zako, lakini tunaondoshwa kwa mengi, fedheha nyingi, kwa sababu ni watu wasiotenda kwa fadhili na kukopesha. Tumejaa kulipiza kisasi, tumejaa kulaumiana, kutopendana kumezidi ndani ya wanadamu chini ya jua leo, kuanzia kanisa lako. Ndio maana wewe huwezi fanya makao kwa katikati ya watu kama hao, ndani ya mtu kama huyo asiyejizoeza kukopesha na kutenda kwa haki. Ndio maana hofu zimejaa, wasiwasi umejaa. Mjalie kila anayekujia jioni ya leo, aliye hapa, aliye nje, umjalie uwezo wa kutenda kila afanyalo kwa fadhili na kukopesha. Umjalie uwezo kila anayekuja wa kutenda kila atendalo kwa haki, awe yule anayekopesha fadhili. Sante Baba, nakushukuru, hatuwezi wenyewe bila wewe. Umjalie kila mmoja kuwa yule mkopeshaji, maana yake asiyelipiza kisasi. Penye ya dharau yeye atende kwa heshima, penye ya kulaumika yeye atende ya upendo. Bwana asante, naamini uwezo huo na karama hiyo ya kukopesha. Mtu ametenda mabaya, ulipize mema. Uwezo huo umjalie kila mmoja aliye hapa, aliye nje, na usamehe kila anayekujia ambaye amejaa kisasi kwa jirani yake, kwa mfanyakazi mwenzake. Bwana umsamehe kila tendo alilotenda ambalo si la kukopesha, alilipiza kisasi. Samehe, uponye watu wako jioni ya leo na kuendelea. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray unto our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi Yesu Kristo, wewe ulikopesha watu, wanakutukana hukulipiza matukano, wanakutendea mabaya hukulipiza mabaya, bali ulitenda mema. Hivyo hukuondoshwa hata ulipowekwa kaburini, ulifufuka siku ya tatu. Unaona ulimwengu wa leo Baba, watu wamejaa kulipizana kisasi, kuishi na uhadui, wamenyang'anywa kukopeshana amani. Ametukanwa, anatafuta matukano na yeye atende, asijue kesho ataondolewa. Maana wewe unawaondoa wenye kulipiza kisasi, unaondoa wenye wasiotenda fadhili, unaondoa wasiokopesha. Mwaga uwezo huo wa kukopesha ndani ya kila mmoja.
Fitina inazuka mahali watu hawapendani. Mtu na mkewe wawe watu wakopeshana. Mke amefanyiwa ya fedheha, atende ya heshima kwa mumewe. Mume amefanya yasiyo ya heshima, alipize mema. Tuwe watu wa kukopeshana, kila mmoja na jirani yake, kila mmoja na mfanyakazi mwenzake. Amani hiyo ikae ndani ya kila mmoja. Baba, duniani hapa umetuweka amri yako, ulisema tupendane. Ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Lakini umeona shetani amenyang'anya uwezo watu wako wa kupendana. Ni kulipizana kisasi kumejaa mioyoni mwa wengi chini ya jua. Ametukanwa, anatafuta baya kumfanyia jirani yake. Hana moyo wa kungoja, wa kuvumilia, wa kusamehe. Uumbe moyo wa kusamehe, wa kuachilia ndani ya kila mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Utuokoe Baba, kanisa lako, kati ya majirani na kanisa na mfanyakazi, wawe watu wenye kukopeshana, maana yake wenye kupendana, wenye kutendeana haki, wasiolipizana mabaya kwa mabaya, tangu watoto na wazazi, wazazi na watoto, mke na mume, mume na mkewe, mfanyakazi na mfanyakazi mwenzake, jirani na jirani yake. Tuwe watu wa kukopeshana, watendao kwa fadhili, kwa haki. Asante Baba kutimiza hilo. Asante Bwana Yesu kutenda hilo. Wewe ulikopesha, ujapotukanwa, ujapodharauliwa, hukuhesabu kule kuwa mwana kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, bali ulidumu kutenda haki. Ulidumu Bwana Yesu kutenda haki. Ndio maana hukuondoshwa hata ulipowekwa kaburini. Mungu alikufufua, maana hukuwa na haki ya kuondoshwa. Mabaya yalipokuja uliepushwa nayo Baba. Asante Mungu wa missionary. Tuokoe chini ya jua, tusiwe watu walipizao mabaya kwa mabaya, bali tuwe watu wa kukopeshana. Atukanwaye asiregeshe matukano, bali akopeshe amani. Mabaya yakija hawataogopa. Bwana utakuwa mtetezi wao, vijana kwa wasichana, wa mama kwa wazee, wawe wakopeshaji. Maana yake kupendana, kulipizana mema badala ya mabaya, ili uokoe jirani na jirani yake, mfanyakazi na mfanyakazi mwenzake, jirani na jirani mwenzake, mwana na mzazi wake, mzazi na mkewe, mume na mkewe. Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi kutenda. Ni kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Asante Baba, tukushukuru. Amen.
Asante.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na hivyo ndivyo tunaendelea.
That's how we are moving.